Haya, nimefika Malindi na hii ni safari ya urais wangu nikiwa mgombozi wa rais katika chama cha Safina. Nina furaha sana kufika hapa, na hapa nyuma yangu na upande wangu unaona tuko na candidates wengi sana hapa Kilifi, na ni watu ambao ni washujaa wa hapa, watu wa maana. Tuna candidate wa governor Safina, tuna candidate wa senator Safina, tuna candidate za MP na MCAs, na ni wengi sana hapa Kilifi. Ni vizuri mjue tulikuwa na siku 5 tu NDC na deadline ya ORPP, na kwa hiyo muda tulipata wa candidate mia kadhaa nchini. Tupigie wananchi tupigie makofi. Safari yangu na ya safari ya Safina ni mpaka mwisho, hakuna kurudi nyuma. Tunaendelea mpaka debe. Coalition ambao tuna form ni direct na wananchi wa Kenya, si coalitions za ukabila, sijui za vyeo, sijui wanakata keki huku juu. Hapana, sisi tunakatia keki wananchi wa Kenya direct, direct. So mkiniona hapa, mimi ndio nilichukua nafasi ya Raila Amolo Odinga. In 2017 tulimuita the People's President, akaenda Harambee House kusalimiana na wengine, akawachia hiyo nafasi wazi. Mkiniona hapa, mimi ndio nasema mimi ndio rais wa wananchi direct.
Ndio.
Juzi muliona wazi wazi agreement ya Azimio. Hiyo agreement ya Azimio Party inaonyesha Rais Uhuru Kenyatta ndio mkubwa wa huo mlengo wa Azimio Party. Rais Uhuru Kenyatta ambao kisheria, kikatiba lazima astaafu August 9th mwaka huu, lakini inaonekana kama zile nchi za nje kama China Communist Party, hii ni mwenendo ya kurudisha Kenya iwe kama communist nation. Rais anajaribu kinyume cha sheria, kinyume cha katiba ya Kenya kuendelea kuwa rais akikaa nyuma, lakini inaonekana chama ndio itakuwa inatawala, si katiba ya Kenya, chama hiyo ya Azimio. Nataka kuambia Rais Kenyatta, Rais Kenyatta, ondoka pole pole, uende nyumbani. Ulipatiwa nafasi, asante yako imekuwa ile ya punda ya mateke. Wenda nyumbani, hatutaki kukuona tena. Utuondokee, utuondokee, utuondokee,
Amina.
utuondokee. Na hiyo ndio itweka. Uende kabisa kabisa kabisa, safari moja.
Safari moja. Ndio.
Na nataka wananchi wajue, si Raila Amolo Odinga yuko kwa debe, ni Rais Uhuru Kenyatta yuko kwa debe ya Azimio.
Shindwe.
Aende nyumbani. Asante sana.